Dhidi ya Tanzania utachezwa uwanja wa Stade des Martyrs uliopo jijini Kinshasa Novemba 16, 2014, na Ethiopia watatumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani. Kisha Novemba 19 watacheza dhidi ya Congo DRC na Ethiopia watakuwa ugenini. Hayo ni mambo ya AFCON. Nadhani tutakuja kuzungumza vizuri jioni, si ndio? Au unataka kuzungumzia mabadiliko ya uwanja?
Yani the issue is, yani hata kama ungepeleka wapi, kwa sababu utachezwa.
Mchezo lazima uchezwe.
Alafu the good thing ni kwamba mpinzani ambao tunakwenda kucheza naye, I don't think ndo kibonde wa kuni mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Ethiopia, si ndio?
Yes. Ethiopia, yes.
Kapigwa Guinea, kamfunga home and away, lakini pia DR Congo imemfunga home, si ndio? Na sisi Tanzania tulitoka nao sare. Kwa hiyo ukiangalia na Guinea tumemfunga, na Congo tumepoteza michezo miwili kwake. Na ukiangalia zile alama ambazo tuko nazo, tuna alama 4, si ndio?
Ndio.
Huku hawa wenzetu ambao ndio washindani wetu wa karibu Guinea wakiwa na alama 6. Kwa ile mechi ni mechi muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania. So regardless watakwenda, kwa sababu tulikuwa tuna expect tu kwamba hawana uwanja. Then watakwenda wamekuwa ni wa kwa mama.
Ndio, ni kweli.
I think mechi ya kwanza alichezea ya Tanzania ya kwanza away walicheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya DR Congo, akapoteza goli 2 I do think.
Benjamin Mkapa.
Wa mechi na Ethiopia hivyo walichezea wapi?
Mechi na Ethiopia tena?
Hivyo walicheza Mauritania, walichezea wapi?
Mechi ipi na ipi?
Ya home yani Ethiopia walitumia uwanja gani?
Yaani Ethiopia na Congo.
Ethiopia na Congo walikuwa hapa.
Aha.
Sababu sio kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Lakini baada ya kwenda kucheza Guinea away, mchezo wao nyumbani sijui walikwenda kutumia uwanja gani?
Walienda kutumia uwanja wa Uganda ule, alafu game ya marudiano wakaenda kule Guinea.
Wa Uganda eh? Nelson Mandela pale. Sasa umeona kwamba wao wamekuwa wakifanya gambling ya viwanja.
Wanahamahama.
Yaani wamekuwa sio watu wa kutulia. Kwa mfano mzuri unaweza ukatolewa Wamasai, watu ambao wamekuwa hawana makazi ya kudumu. Yaani leo utakuta hapa kuna malisho, kesho watatoka hapa wataenda sehemu nyingine kutafuta sehemu yenye malisho.
Sehemu nyingine.
Sasa ndio kitu ambacho kinawakuta Ethiopia. Yaani wao hawana ile specific ground ya kusema kwamba huu ndio uwanja wetu permanent wa kwenda kutumia kwenye michezo nyumbani. Wameanza uwanja wa Benjamin Mkapa, wamekwenda uwanja wa Nelson Mandela pale Uganda. This time around wanakwenda Kongo, si ndio? Kama uwanja wao nyumbani. Sasa unaweza kuona, na uzuri ni kwamba tumechagua Kongo. Yaani Kongo pale hata tukasema wadau wa mpira wa miguu Tanzania, I don't think tukienda pale kwa jinsi ambavyo Simba na Yanga imetengeneza brand zao kule, namna ambavyo tumekuwa na mahusiano mazuri na watu wa Kongo kwenye kuwasajili wachezaji wao na kuja huko wanafanya vizuri na kuchukua majina.
Wa Congo. Ndio.
Yaani tukienda pale tutakuwa kama tuko nyumbani.
Support ipo ya kutosha.
Yaani support itakuwepo ya kutosha. Mbali tunacheza wa Tanzania, wa mashabiki ambao tutokea pale Kongo, bado pia ni rahisi kwa Watanzania kwenda Kongo kwenda kuisupport team kama kweli tutakuwa na ile nia ya kwenda tuseme sasa yes tunataka tukaone ile nguvu ya mshabiki namba 12, mchezaji namba 12 uwanjani. Tushaona kwenye mechi ambayo Young Africans alienda kucheza na TP Mazembe, tuliona mashabiki wakifunga safari na basi wakienda Kongo. What do you think? Ni mazingira rafiki sana ambayo yani ni kama umetoka tu tuseme umetoka Chamanzi umeenda New Amani. Yani wote huko kuna fan base ya kutosha.
Upo sawa. Yes.
Na hata hali ya hewa I don't think kama imetofautiana sana. Kwa hiyo tukifika pale bado tutakuwa kama ni kama ardhi yetu ya nyumbani ambayo tumeshaizoea.
Nyumbani.
Tumeona hao wachezaji ambao wanacheza Taifa Stars wanacheza Simba na Yanga mara nyingi sana wamekwenda pale Kongo, si ndio?
Ndio.
Kwenda kucheza kwenye international competitions hizi za CAF Champions League ama kombe la shirikisho, na wamefanya vizuri. Kwa kwenda pale ni kama wametupeleka nyumbani. Sasa kilichobaki watu wameenda pale wakazindua matawi.
Watu wana matawi kule. Yes.
What do you think kama kweli tukaamua kama taifa ile nguvu ya mchezaji namba 12 pale Kongo, hiyo itakuwa upande wetu, ni advantage. Sasa kitakachoke kimesalia ni benchi la ufundi na wachezaji kwenda kudeliver ubora wao, kwa sababu tunachokiangalia hivi sasa ni kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yote ambayo imesalia.